Endelea mtazamaji wa kipindi cha Mtembeo Mwanamke. Baada ya mtoto kupatikana, tuangalie sasa maisha yanaendaje. Kama nilivyokuambia, mtoto akishapatikana, mara nyingi sana wanandoa wanasikia kuburudika, wanasikia raha. Inawezekana ni baba au ni mama, kwa sababu mtoto amekuja pale ameongeza furaha au ameongeza ladha ya ndoa yao. Kwa hiyo unakuta sasa ni rahisi sana hapa pia kupoteza mwelekeo wa ndoa. Kwa sababu unakuta mtoto sasa, unakuta mama akishapata mtoto anarukaruka na mtoto tu huku. Unakuta saa nyingine anasema kama huyu baba anahitaji bado mapenzi. Na hata kwa wale wamama ambao ni mashahidi wataniambia, ambao wameolewa labda na watoto, sio tu alichelewa, lakini anafika hatua sasa anakuta, unajua mtoto anataka kunyonya, anataka ile mapenzi, baba naye anataka mapenzi na yeye kama mtoto. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ukishindwa kubalance jambo hili la mtoto na mume au na mke, unaweza kusababisha tatizo lingine. Kwa hiyo nataka nikupe tu angalizo kwamba ukishampata mtoto usije ukabobea kwa mtoto, au isije furaha yako na pendo lako likahamia kwa mtoto ukamsahau mkeo au ukamsahau mume wako. Sijui hili kwenu limekaaje Tuli?
Mama, namshukuru Mungu nimeweza kulihandle vizuri hilo swala kwamba sawa, sasa mimi ni mama lakini bado ni mke. Kwa hiyo kama mke lazima nifanye majukumu yangu kama mke, nisibezi sana kwa mtoto. Although nampenda sana mtoto wangu, napenda muda mwingi niwe naye, lakini najitahidi sana kwamba na huyu baba bado ana nafasi yake. Mwisho wa siku mtoto ataenda shule, mtoto atakuwa mkubwa, ataolewa, tutabakia sisi wawili. Kwa hiyo lazima nikaangalia kwamba nilizingatie sana hilo, kwamba nisihamishe mapenzi yote kwa mtoto, kwamba mpaka mtoto hata akija kuondoka ndio nirudi tena kwa baba yake.
Na unajua swala hili sio tu kwa wamama, kwa sababu unakuta kwamba nimeona kwenye ndoa nyingi pia kuna hii changamoto.
Ndio.
Baba alikuwa na kiu ya kupata watoto au mama alikuwa na kiu ya kupata watoto. Watoto wakishapatikana unakuta sasa ni rahisi, inawezekana akawa ni baba au ni mama. Na hili naongea na watazamaji ambao wanatuangalia. Unakuta kabisa baba anabezi kwa watoto. Anaona kama mama tena hana nafasi kwa sababu amepata watoto pale. Kwa hiyo kuwa kuna hatari ambayo inatokea kwamba mama anaweza akahamia kwa baba, akahamisha upendo kwa kupeleka kwa watoto, au mama akahamisha upendo akapeleka kwa watoto. Na nimeona kuna vita nyingi inayotokea pia hata kwenye ndoa. Unakuta pia kama baba labda watoto wamezaliwa ni wanaume, wamezaliwa ni wanaume watupu ndani ya hiyo nyumba, au wao ndo wengi, baba anajihisi kama vile hayuko salama. Anajihisi kama vile mama sasa. Niliwahi kusikia familia moja wanasema, baba anasema kwamba huyu mama sasa toka watoto wake wamekuwa wakubwa, yani anataka kuniua. Wanajihisi kama hawako salama. Anasema anataka kuniua. Kwa sababu gani? Anaona yale mapenzi yanahama. Anaona tena kwamba labda asikilizwi. Baba akikaa, mama akikaa na watoto wake wa kiume, inakuwa hivyo. Lakini pia hata kwa mama, watoto baba naye akikutana na watoto wake wa kike, anahamisha mapenzi yote kwa wale mabinti. Kwa mama anajihisi kama vile hana nafasi. Wale wa mama ambao au wale familia ambao wanandoa ambao wana watoto wao wa kike na wa kiume, wanaweza kaangalia, usipo balance unaweza kukuta umeleta tena tatizo lingine. Kwa sababu wewe unakuta labda kama wewe ni mama au ni baba, unabezi kwa watoto wako labda wa kike. Unakuta mama tena anakuwa tena hana say. Baba anaona kwa sababu watoto anawafurahia, anawapenda, anasahau kubalance pia kwa mama. Kwa hiyo mwisho wa siku anahamisha ile mapenzi na hii inafika hatua inaleta chuki.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mama anachukua watoto wake wa kike, anaona sasa kama vile
Ni kweli. Wamekuja kuleta tatizo kwenye ndoa yao.
tatizo kwenye familia, kwa sababu baba anashindwa kucontrol, anashindwa kukubalance.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaona kwamba kwa sababu ashapata watoto, anaona kama sasa watoto ndio kila kitu.
Ndio. Ndio.
Au mama naye anakuta wale watoto wake wa kiume amehamisha mapenzi yake yote kwa wale watoto wa kiume, anaona kama vile ndo kila kitu.
Kila kitu. Ni kweli.
Kwa nataka niwaambie tu kwamba wewe ambaye umeolewa lazima uhakikishe kwamba una muda mzuri ambao wale watoto sio tu kwa sababu wataolewa, lakini pia kwamba hawa watoto wamekuja ni zawadi.
Ndio.
Bado nyie wawili, mke na mume, ndio mnaotakiwa kuendelea kuishi, kuwalea tena hawa watoto, lakini pia nao wajifunze kwamba nao wana maisha yao ya kesho.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu bila hivyo utakuta mwisho wa siku ndo sasa mmefika hatua mmefarakana kwa sababu ya watoto.
Ndio. Ni kweli.
Ikifika hatua akiondoka, Sasa mnaanza tena kujitafuta.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu mlishavunjika vunjika.
Ni kweli, ni kweli mama.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba hata mtoto angekuwa kama hivi amekuja, hata kama ni mzuri kiasi gani, lakini bado lengo la Mungu, mpango wa Mungu ni nyie wawili.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Huyu naye umemzaa ni mume wa mtu, umemzaa ni mke wa mtu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo sio kafikiri utakaa na pressure siku zote. Pamoja kwamba unampenda sana.
Ndio mama. Ndio mama.
Kuna siku naye ataenda kwa mume wake.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu ndio maana akasema lazima huu mwendelezo uwepo, kwamba kila mtu Mungu sasa si mtu,
Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
sio vyema mtu awe peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye pressure itakavyokuwa ataenda kwa mume wake.
Ndio. Ni kweli. Mm.
Ataenda kwa mume wake.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo utapata tena kijana mwingine wa kiume naye ataoa, atakaa na mke wake.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kuona ule umuhimu wa kuweza bado hata kama umeoa, umepata mtoto, usiache kumheshimu mume wako.
Ni kweli. Mm. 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 Ni kweli.
Usiache kumheshimu mke wako.
Ni kweli.
Kwa sababu hawa watoto wamekuja hapo kuleta ladha tu, lakini bado nyie mtabaki wawili, mtabaki kuendelea kuishi pamoja, na mwisho wa siku maisha yenu lazima yaendelee.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Ni ili na wao watoto pia waweze kujifunza, kwa sababu watoto bado wanaendelea kujifunza kutoka kwenu. Jinsi mnavyokuwa katika mnavyoishi kwenye yale mapenzi.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua mtoto wako Tuli sasa hivi, mtoto wako Precious anajifunza kutoka kwenu.
Ndio. Ni kweli.
Jinsi unavyomwendo baba yake, unavyomhudumia baba yake, na yeye anajifunza hivyo akafanya kwa nani?
Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Kwa mume wake.
Kwa mume wake.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo bado unaona kwamba kazi bado ipo.
Mm.
Haijaisha kwenye kumzaa tu.
Ni kweli.
Jinsi unavyomheshimu baba yake, unavyompenda baba yake, unavyomhudumia baba yake, ni darasa kwake, kwa mume wake.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Kwake na yeye kwenda kwa mume wake. Kwa hiyo sasa hivi mimi nalea mke wa mtu.
Ni mke wa mtu yule.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba unavolea unamleaje.
Ni kweli.
Na kitu kingine pia ni kwamba pamoja kwamba umempata katika mazingira hayo, hauhitaji umlelee sasa kama yai.
Mm. Ndio. Ni kweli mama.
Maana pia kuna hatari nyingine ya kumlelea kama mayai.
Ni kweli kabisa.
Ah, mwanangu nilimpata unajua.
Eh. Eh. Ni kweli mama.
Lazima bado umlee katika njia ambayo inayompasa, ambayo baadaye atakuwa na yeye mama bora.
Ipasayo. Ni kweli. Ndio. Ni kweli mama.
Kwa sababu ukimlea, nimekuja kuona sana watu wengi ambao labda kama hivyo wamepata watoto au wao waliishi kwenye maisha fulani ya shida, maisha ambayo yalikuwa ni ya kuhaso.
Mm. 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 Mm.
Anasema sitaki mtoto wangu wa haso kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Sitaki mtoto wangu apite kwenye shida.
Ni kweli.
Lakini tujue kwamba shida ni mwalimu.
Sana, sana.
Hatutaki hawatapita kwenye shida kwa sababu tunataka wateseke, lakini kuna namna ya kuwafundisha ili waweze kuwa na wenyewe waweze kuwa bora.
Ndio. Ni kweli mama.
Kwa mfano, umeona kama vile ambavyo ulikuwa unaomba, ni muombaji.
Ni bora. Mm. Sana. Ndio.
Ni kwa sababu mamako alikufundisha pengine kwenda kanisani.
Ni kweli kabisa.
Mamako alikufundisha kumpenda Mungu.
Ni sana. Kwa sababu kama sisi mama wakati tunakuwa, tumekuwa ile watoto wa kanisa sana.
Ndio.
Tunatoka shule ni kanisani. Tunatoka shule ni kanisa. Kwa hiyo mpaka mimi nakuwa mkubwa, yani ni ile napenda sana kanisa. Yani nampenda sana Mungu. Na yote ilitokana na nini? Nilivyolelewa. Ni kweli.
Malezi, jinsi ulivyolelewa. Kwa sasa utaona kwamba huyu mtoto anatakiwa sasa kufanya nini, maana inakuonyesha kwamba nawe unatakiwa umpeleke kanisani.
Ni kweli. Mm.
Ila hata siku akikutana na changamoto, ajue kwamba yuko Mungu.
Ndio mama. Ndio. Ni kweli.
Mama alinifundisha kumwabudu Mungu, mama alinifundisha kuomba.
Ni kweli.
Na hata kipindi kama hiki lazima ufanye naye, mnafanya naye ibada.
Ni kweli. Mm. Ibada. Mm.
Mhakikishe kwamba kuna pale nyumbani anaona mkiomba, anaona mkisoma neno.
Mm. Ndio. Ndio.
Naye atakapofika maana amefika hata ameweza kusoma, mnampa naye nafasi.
Mm. Ndio.
Anajua kwamba kumbe kuna kumtafuta Mungu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa namna ile unamjengea ile misingi ambayo Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iache atakapokuwa mzee.
Mm. Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu usipofanya hivyo, wewe ukasema kwamba mimi nilimpata mtoto kanisani, kwa hiyo wewe ukaona sasa kanisani imekuwa kama vile kituo cha polisi.
Ndio. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo jinsi unavyompeleka kanisani, unampeleka Sunday school, analelewa kule, anakuwa kule, ndivyo unavyomjengea na yeye misuli ya imani kwamba hata na siku ya siku na yeye anaye atapeleka watoto wake kanisani, kama ambavyo wewe umelipeleka kanisani na ukamzaa kanisani.
Ndio. Ndio. Mm. Ni kweli kabisa. Mm. Mm. Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba tuna kizazi ambacho kinamjua Mungu na ambacho kinampenda Mungu.
Ndio. Mm. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hakitaingia kwenye yale makorokoro. Nataka kama wewe ulivyokuwa bora ukampenda Mungu, sasa Precious awe zaidi.
Mm. Ndio. Amina mama.
Awe zaidi, ampende Mungu zaidi.
Amina. Zaidi. Amina.
Lakini pia awe mchapakazi.
Ni kweli. Ni kweli.
Usimlelee kama mayai kwamba unajua mimi mwanangu, sitaki afanye, sitaki aoshe vyombo, sitaki apike, sitaki kwa sababu nimempata kwa shida.
Mm. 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 Mm.
Usitengeneze bomu.
Kwa kweli sitafanya hivyo, na namshukuru Mungu kwamba nimesema nani Precious ni mtoto wa Efatha, amezaliwa Efatha, amepatikana Precious Center. Kwa hiyo yani huyu atakuwa vizuri na Mungu. Na bahati nzuri nimeshampaka mafuta, na nikasema Mungu huyu ni wa Efatha. Nikasema huyu ni wa Efatha, hatapata chochote cha ule upande wa pili. Na kweli mama, tumeenda likizo kule kwao, nikatisha. Nikasema hapa hakuna ubatizo. Although babu yake ndio nini nini kwenye hilo kanisa mkubwa na kila kitu. Ni kweli. Tukaenda kijijini mama, Tumekaa likizo mpaka tumerudi, hakuna mtu alitamka habari ya ubatizo. Nikarudi na mtoto nikasema, ndio Mungu, mtoto wangu ni mtumishi, nataka atumike katika utumishi wako.
Kwa sababu wewe ndio unamjengea misuli sasa.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa hivi hawezi kujitetea.
Ni kweli.
Lakini jinsi unavyomlea atakuwa kwa namna hiyo hiyo.
Ni kweli. Ni kweli mama.
Kwa hiyo ni kwamba pamoja na kwamba namaanisha kwamba kuna hii ya kumlea kiroho, lakini pia hata kitabia, kimaadili, katika ile hali ya kuwa mwanamke mchapakazi, unaanza hivi hivi akiwa mdogo mdogo.
Ni kweli. Kimwili. Ndio.
Umlee katika hali ya hebu hata kila chako chake, hebu osha chombo chako mwanangu.
Ni kweli. Ni kweli mama.
Ili aanze kujifunza ile hali ya kujua kwamba kumbe anatakiwa afanye nini, afanye kazi.
Ni kweli. Afanye kazi. Ni kweli.
Hebu mwanangu unapika, hebu niletee kile kitu pale. Hebu fanya kitu kile pale.
Ni kweli.
Unaona hiyo ni ndio njia, ndio mahali pa kuanza kumfundisha mtoto katika mazingira ambayo mwisho wa siku anakuwa na wewe pia anakusaidia.
Ndio. Ni kweli kabisa mama.
Kwa sababu sidhani kama unataka umfanye mtoto wako awe kama mtoi, kama toi.
Hapana, hapana, hapana.
Lazima na wewe siku akwambie mama, unataka kula nini?
Kabisa. Ni kweli.
Mama nikuandalie nini? Nafikiri unaanza kufurahia ukisikia siku Precious akikuuliza hilo swali.
Kabisa, kabisa.
Lakini sasa usipomjengea hayo mazingira, usipomfundisha, utatamani usikie na hutayasikia.
Haitawezekana. Ni kweli mama.
Kwa sababu gani? Wanasema huwezi kumwambia punda akupe pembe, akupe pembe wakati hajawahi na pembe.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ili awe unavyotaka awe, wewe ndo unapandikiza kwake.
Ni kweli.
Wewe ndo unayajenga kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku wanasema huwezi kuvuna mahali usipopanda.
Usipopanda, ni kweli.
Kwa hiyo lazima upande kwa Precious yale unayoyataka ili uje uyapate.
Sana. Kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Unamwambiaje mama anayekuangalia hapa? Wale mama ambao unakuta anafika anafanya shughuli zake, anampa mtoto toi ya simu achezee, anampa hiki afanye hivi, badala ya kumpa vitu ambavyo vina, unajua kwenye hizi simu kuna mambo mengi.
Ni kweli, ni kweli mama.
Kuna vitu vingi ambavyo unakuta mara nyingine vinaharibu akili za watoto.
Ni kweli.
Lakini pia nimeona hata watoto wengine unakuta hata wanafika mahali kwa sababu ya kuangalia hizo toi toi. Ile michezo ya ile ya kwenye TV na nini inajenga kwenye akili.
Ndio. Ndio.
Kwa unakuta mwisho wa siku hata kusoma kwake kunakuwa disturbed na vile vitu. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho tunakiona kwenye hivi vitu vya media kwamba ni vitu vizuri.
Ni kweli. Ni kweli mama.
Kuna michezo ambayo inaweza ikamfanya mtoto akajijenga, ikajenga akili yake, ikafanya akili yake ikawa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitafanya hata akienda darasani akili yake inakuwa na nguvu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu hizi kwa mfano kama simu, TV zinaumiza macho.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unakuta watoto wakiwa wadogo wanaanza kuvaa miwani.
Ni kweli.
Kwa nini?
Sisi wenyewe wazazi ndio tumesababisha hiyo.
Kwa sababu unakuta anaangalia kile kioo kila saa kinaumiza macho.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta kwamba vitu kama hivyo lazima tuviangalie kwamba katika hiki kipindi ambacho cha .com tunakiita, tuangalie namna gani ya kubalance pia ili watoto wetu wasiharibikiwe na hivi vitu ambavyo vinaharibu macho yao lakini pia vinaharibu akili zao.
Ni kweli. Ni kweli. Nataka kumwambia mwanamke anayeniangalia sasa, ni kweli ukishapata mtoto, sisi wamama sana sana ndio tunakuwa tumefurahi sana, alafu tunaona kwa kuwapa watoto wetu vitu vya luxury kwamba ndio maisha.
Ndio maisha, ndio namtengeneza.
Tunawanunulia watoto wetu iPad, tunawawekea mabando, hatuangalii hata anaangalia nini mtoto wetu.
Ndio hapo sasa.
Lakini kumbe tuna katuni nzuri sana ambazo zinaonyesha uumbaji, tuna vitabu vizuri sana ambavyo vinaonyesha uumbaji. Yaani tuwafundishe sasa watoto wetu hivyo vitu. Yaani mtoto akiwa mdogo anakuwa anajua kuna uumbaji. Mfano kama mimi sasa hivi Precious, nimemnunulia kabisa, ukikaa naye anakuambia, "Mama, leo nataka tena Story of the Bible." Kwa hiyo kila siku kabla hajalala nasoma naye Story of the Bible.
Ndio.
Nimeanza naye kabisa pale ile mwanzo ya creation. Namhadisia Adamu na Eva ilivyokuwa. Yaani mpaka sasa hivi mtoto hata miaka 3 hajafikisha, lakini ukikaa naye anakuhadisia habari ya uumbaji.
Yeah.
Kumbe inawezekana. Tuangalie ni vitu gani tunawafeed watoto wetu kwenye vichwa. Kwa sababu kama sasa hivi mtoto akiwa mdogo ndo yaani akili yake, brain yake bado iko empty. Kwa hiyo unavyomuingizia sasa hivi ndio kwamba ndivyo unavyomfeed mtoto. Kwa hiyo tuangalie tunamfeed nini mtoto. Namshukuru Mungu amenipa hayo maono mapema na nimeona nimeweza kuanza kuyafanya kwa Precious. Kwamba ni kitu gani nimfeed sasa hivi na kwa muda huu.
Kwa sababu unajua wanasema mtoto kama huyo ni kama wanasema ni kama udongo ambao uko tayari.
Ni kweli. Ni kweli.
Unapanda mti pale.
Ndio.
Sasa ule mti ukishaupanda pale jinsi unavyokuwa huwezi kuja kubadilisha baadaye.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukiupanda katika ile hali ya kuwa na matunda mazuri, utakuwa hivyo na sio rahisi mtu mwingine kuja kubadilisha.
Ndio. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana akasema kwamba unavyomlea mtu hawezi kuja, yani jinsi unavyomlea ndivyo atakavyokuwa.
Kubadilisha. Ni kweli.
Kwa sababu ni kama mti umeupanda.
Ni kweli. Ni kabisa.
Sasa ule mti ukishakuwa, hebu fikiria mtu umeshakuwa mkubwa, alafu unataka kubadilisha.
Huwezi.
Lazima mpaka uje ung'oe, ubadilishe hiyo, ukate, utoe hiyo mizizi yake, sio leo.
Yaani ung'oe ukate kabisa. Ni kweli, ni ngumu.
Kwa hiyo sasa ni bora basi kupanda kitu kizuri ambacho utapenda matunda yake.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na mama unayeniangalia, hasa wamama wa kipindi hiki cha .com hiki, tafadhali hebu mjenge mtoto wako ujue anaangalia kitu gani. Unakuta saa ingine mtoto akitaka kunywa uji anapewa simu. Hebu chezea simu hii hapa. Ili anywe uji. Yaani hawajui kunywa uji mpaka awekewe simu, mpaka awekewe muziki. Jamani. Sasa kweli ni vitu vya tunaona kama ni luxury, lakini pia vina madhara yake. Tuangalie kwamba katika hivyo vitu havijengi, na tuangalie tusiwapende sana watoto wetu kiasi kwamba tukaona kama tunawapenda lakini tunawaharibu. Tuwapende at the same time tuwajenge katika misingi ya kiungu, tuwajenge katika ile hali ya kuwa watendakazi wazuri, wawe bora, waweze kujitegemea. Akiwa mahali popote mtoto wako aweze kuwa msaada kwa mtu mwingine. Kwa sababu nimeona kuna mama wengi ambao unakuta kwamba kwa sababu alipita kwenye shida, anasema mtoto wangu sasa mimi napita kwenye shida. Anafikiri mtoto wake akipika ni shida.
Ni kweli.
Mtoto akisafisha nyumba anaona kama ni tatizo.
Ni kweli. Ndio.
Anasema kuna house girl, na house girl namlipa.
Ni kweli, anamwekea mpaka mouse girl wawili mtoto wake kwamba asifanye chochote.
Asifanye chochote.
Ndio.
Jamani, hapa tunaharibu watoto.
Sana, sana. Wakati tunatengeneza kama ni mwanaume ni mume wa mtu.
Ndio maana yake.
Kama ni wa kike ni mke wa mtu, ataenda kule na mume wake.
Sasa wewe unapotaka huyo awe na mouse girl wawili wa kumfanyia nini? Wakati anaweza kufanya mwenyewe.
Kwa kweli. Ni hapo sasa.
Baada ya kufundisha afanye mwenyewe ili naye akafanye kule kwa nani? Kule kwa mume wake.
Kwake. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukifanya vile sio kwamba unamjenga, unamharibia.
Ni kweli. Unamharibia mtoto.
Kwa hiyo nafikiri wamama mnaotuangalia lazima uangalie kabisa kwamba jinsi unavyomlea mtoto wako, hebu mfanye na yeye kama ambavyo umekuwa msaada mahali fulani, na mtoto wako awe msaada. Mtoto wako akienda kwa mtu, ameenda kwa shangazi yake, ameenda kwa mjomba wake, Asishindwe kupika ugali jamani.
Kweli kabisa. Kweli. Kabisa. Yaani asiwe mzigo kwenye familia nyingine.
Asiwe mzigo. Unajua kuna watoto unakuta mpaka amefikisha miaka 12.
Ndio.
Hajui hata kupika uji.
Ni kweli.
Hajui hata kupika chai.
Kabisa mama.
Kwa sababu gani? Ameambiwa usiguse.
Malezi.
Hajui hata kufua chupi yake.
Ni malezi.
Hajui hata kutandika kitanda chake. Sasa hii sio sawa.
Hawezi.
Sasa wewe kwa Precious yote ambayo unamuita Precious, acha awe Precious kwenye kila eneo.
Ni kweli. Eneo. Amina mama.
Awe baraka kwetu.
Amina. Amina mama.
Na ana heri huyo mume atakayemuoa Precious.
Amina, amina.
Maana najua ameandaliwa vizuri.
Vizuri sana. Ndio mama.
Unawaambiaje wamama wanaotuangalia?
Wamama wanaotuangalia, tulee watoto wetu vizuri katika njia iwapasayo, kwa sababu tunatengeneza familia nyingine. Ikiwa ni wa kiume ni mume wa mtu unalea, ikiwa ni wa kike ni mke wa mtu unalea. Kwa hiyo hakikisha unamlea ili akawe bora. Mtoto wako anavyoenda kuwa kule bora, sifa zinarudi kwako mzazi. Mtoto wako anavyoenda kule akiwa mbaya, wanasema huyu alilelewa na mama gani? Na siku zote kwenye familia mama ndo anakuwa ni mlezi. Kwa hiyo sifa mbaya zinarudigi kwa mama, sifa nzuri zinaenda kwa baba. Kwa hiyo wamama wote tujitahidi kulea watoto wetu. Sawa tunawapenda, lakini tuangalie tunawapenda sawa, tuwalee ipasavyo. Mtoto wa kike lazima afundishwe kazi zinazompasa, mtoto wa kiume vile vile na yeye afundishwe kazi. Hata kama mama una hela sana, familia mna hela sana, msiweke mahouse girl wengi sana ambao mnamfanya mpaka mtoto wenu kwamba hasifanye kitu chochote. Hiyo sio nzuri. Hata kama akienda shule, mwekeni muda wa kwenda shule, na akirudi nyumbani awe na kazi za kufanya nyumbani, kama binti au kama hata ni kijana, ili baadaye akawe mtoto bora, asikuletee maumivu. Utakapomlea mtoto wako katika hali ya kumdekeza sana, lazima maumivu baadaye yatarudi kwako wewe mzazi. Na hakuna kitu kinaumiza wazazi kama umetumia gharama nyingi sana kumlea mtoto wako, anakuwa mkubwa kipindi ambacho ndo unamtegemea sasa hapa aende akajitegemee, mtoto bado anakuwa hawezi, anakutegemea wewe. Ile inaumiza sana wazazi. Lakini kumbe ni sisi wenyewe wazazi, kama tungewalea vizuri watoto wetu, baadaye wasingerudisha maumivu. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Roho wa Bwana, tuzidi kumwomba sana Mungu. Tuwalee watoto wetu katika njia inayopasa, katika malezi ambayo hata neno linasema. Utakuta mzazi mwingine asubuhi hata kumfinya mtoto wake, asubuhi hata kumchapa, wakati mpaka Bible imesema usimnyime mtoto mapigo. Mtoto akikosea mchape, mtoto akikosea muonye, mtoto mkaripie. Mzazi eti kuna mzazi anamuogopa mtoto wake. Eti mtoto wangu nimempata kwa shida sana, siwezi nikamgombeza, siwezi hata nikamchapa. Hiyo si sawa.
Utakuwa mtendei haki.
Sasa unafikiri, alafu wanasema watoto wa siku hizi bwana, watoto wa siku hizi hawasikii.
Mm. Mm, mm, mm.
Aliyewazuia wasisikie ni nani?
Ni sisi wazazi kabisa.
Ni wewe mwenyewe ambaye unasema huwezi kumchapa mtoto wako.
Mm, kabisa.
Kwa sababu mtoto, unajua mtoto hajui chochote.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana sasa kama mtoto ni kama udongo unaopanda kitu pale.
Mm. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta mtoto anategemea wewe umjaze vitu ambavyo unavitaka.
Mm. Sana.
Sasa unakuta wewe mwenyewe unasema watoto wa siku hizi bwana hawasikii, watoto wa siku hizi hawashikiki, lakini aliyewaharibu ni nani?
Ni kweli. Mm. Ndiyo. Ni wewe mzazi kabisa.
Ni wazazi. Sisi wazazi ndio tunaoharibu watoto wetu.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu tunaanza kulalamika tena wenyewe.
Hapana, ni sisi, ni sisi.
Unalalamika. Mimi nakumbuka kuna mama mmoja aliniambia, anamwangalia sasa mtoto wake kama unavyosema mtoto asirudishe maumivu.
Mm. Ndiyo.
Anaona yale maumivu sasa ambavyo yamekuwa, anaona mtoto hafai kwa lolote.
Mm. Mm.
Akimpa kila biashara anayompa inaharibika.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hakumwandaa hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Hakumwandaa hivyo.
Ndiyo.
Alikuwa anamuona anaona kama vile labda kama sio anateseka, sio anamtesa.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa amefika mahali ni kijana, anategemea sasa huyu kijana hata aweze kujisimamia, hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Hafike basi hata amletee mwali, hawezi.
Hawezi.
Sasa hujamwandaa hivyo.
Ndiyo. Ni kweli.
Hujamwandaa hivyo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunaweza kusema tukalaumu watoto wetu, lakini kiuhalisia ni sisi wanatakiwa tulaumu sisi.
Ni kweli. Mm. Si wao, ni sisi wazazi, ni kweli.
Wanatakiwa tulaumu sisi kwa sababu jinsi unavyomtunza, unavyomfundisha kwamba wewe unajua wewe na unajua ile unapomweleza maneno, unajua wewe ni mwanaume, unajua wewe ni mwanamke, unatakiwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. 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 Ni kweli. Kabisa.
Kwa hiyo unapomwelekeza vile, okay, inaingia kwenye akili.
Ni kweli. Ni kweli.
Anasema mama ameniambia, baba ameniambia.
Mm.
Kwa hiyo unakuta ile hali inamfanya yule mtoto anaangalia wanaume wenzake wanafanya nini.
Ni kweli. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Kama wanaume wenzake wanafanya kazi nzito, naye anajifunza kufanya.
Mm. Kazi kazi.
Unajua kwa mfano, ndio maana nikasema zamani tukiwa labda ukiangalia kwenye tukiwa mambo ya vijijini, unakuta mtoto wa kiume anaangalia, anajifunza kutengeneza gari au anatengeneza gari lake hata la miti,
Mm. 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 Yes. Eha. La miti hata makaratasi hivi, magurudumu, yes.
makaratasi, migomba, anatafuta, anasema, anaendesha gari.
Mm. Eh.
Wale ambao wanalima na ng'ombe, unakuta na yeye anasema tunalima, yani baba anavyofanyaga.
Eh. Ndiyo. Ah.
Anaigiza sasa baba kazi anafanya nini? Anazifanya. Kwa hiyo anaanza kujiandaa ile hali ya kufanya nini?
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Ya kuwa kama baba.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu anamuona baba. Ndio maana akasema sisi ambao tuna wazazi, watoto wetu wanatusoma.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo jinsi tunavyovifanya bila hata kuwaambia wajifunze, wanaelewa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Jinsi unavyomtutu mume wako, Precious anaangalia.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo na yeye ataenda kufanya kwa mwenzake.
Hivyo hivyo, ni kweli.
Na jinsi baba yake Precious anavyokutreat wewe, na yeye pia anaangalia.
Mm. Anaangalia, anaangalia kabisa.
Kwa hiyo unakuta kuna ile inakuwa ni darasa ambalo ni zuri sana, ambalo tukifanya kwa namna ile hatutafika mahali pa kujuta na kusema kwamba watoto wa siku hizi wameharibika, watoto wa siku hizi hawasikii.
Ndiyo. Mm. Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Tuseme sisi wazazi wa siku hizi wameharibika na sio watoto.
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Sisi wazazi kwamba hatukuwalea vizuri au watoto wetu.
Yes.
Na vile vile mzazi huo mtoto wako awe rafiki yako, huo unaongea nayo, afu uangalie mtoto wako ana marafiki gani, anazunguka na watu gani.
Ndio maana yake.
Yaani huo unakaa naye kwa karibu, anakuhadisia. Shuleni anakutana na changamoto zipi. Sasa siku hizi tena mama, kingine kimejitokeza ni kwamba tumekuwa busy sana.
Yeah.
Baba anatoka asubuhi, mama anatoka asubuhi. Wote wanarudi nyumbani hapo usiku. Kwa hiyo mtoto hata anakosa muda, amelala, amekosa
Watoto wameshalala. Hujui mtoto anakutana na changamoto gani.
Anakosa muda wa kukwambia labda mama leo shuleni nikutana na changamoto fulani, anaikosa. Akienda labda kwa hao wadada wa kazi mliomwachia nao na wenyewe wako busy, hawamsikilizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anakuwa hana sehemu ya kwenda kueleza shida zake. Hana sehemu ya kumwambia mtu kitu chake. Mwisho wa siku mtoto anafanya nini? Anaharibikiwa.
Anaharibikiwa au anakuta sasa ana marafiki au ana mambo yake anaweza kule kwa majirani, majirani anao waelezea sio wazuri, wanampotosha.
Eh. Mm. Mm. Kabisa. Ni kweli kabisa. Kabisa.
Au kwa sababu mtoto anataka anapokutana na changamoto pia anaangalia uso wa mama, nikimwambia mama.
Mm. Ni kweli.
Na pia kitu kingine ile kuwa mkali kupitiliza.
Itakuwaje? Sana. Nayo ni mbaya sana hii.
Ukiwa tena na mkali kupitiliza, watoto wanakukimbia, wanakuogopa.
Wanakuogopa.
Kwa hiyo mtoto pia hawezi kuambia changamoto yake.
Eh. Kabisa, kabisa.
Unaweza
Mm. Mm. Mm.
ukawa mpole kupitiliza au ukawa mkali kupitiliza.
Ndiyo. Mkali kupitiliza nayo ni mbaya.
Kwa hiyo lazima uwe hapo katikati. Usiwe mkali sana wala usiwe mpole sana.
Kabisa la. Wala usiwe mpole sana. Tuwe na kiasi.
Tuwe na maana yake. Tunarudi pale kwenye tuwe na kiasi.
Yes. Mm, kabisa, kabisa.
Yeah, kwamba lazima tujue kwamba tunayoyafanya, yani tunachotaka tukifanye au tunachotaka kukipanda kwa watoto wetu, tukione kwamba tutakifurahia.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Kabisa.
Na tusifikiri kuna mtu mwingine atakayekipanda.
Kabisa ni sisi wenyewe.
Ni sisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukiona mtoto ameharibika, mama unaniangalia, inawezekana unasema mtoto wangu mimi ameharibika, lakini nani amemharibu?
Mm. Mm. Mhm.
Nitakuuma, lakini nataka nikwambie tu ni wewe umemharibu mwenyewe, wala sio mtu mwingine.
Kabisa.
Kwa hiyo kama kuna mtu wa kujilaumu, jilaumu wewe mwenyewe.
Mm.
Lakini pia hujachelewa. Kwa sababu mtoto ana tabia nzuri ya kumsikiliza mama yake.
Mm. Ni kweli.
Ukimueleza atakwambia, atabadilika. Kwa hiyo unaweza kuongea na mtoto wako ukamrekebisha, hujachelewa. Na wewe ambaye una mtoto mdogo ambaye unamlea, tafadhali usimdekeze mtoto kupita maelezo. Kumdekeza mtoto sio kuzuri. Mfundishe mtoto kazi, hata kufa.
Ndio maana Biblia ikasema kwamba mchape mtoto, pa kumchapa mchape, pa kumuonya muonye, pa kumkemea mkemee, pa kumfundisha mfundishe, ili kwamba kesho aweze kuwa bora na umfurahie. Inawezekana kuna furahia watoto wa wenzako, lakini usikia mahali walikopita wamefinywa vizuri.
Ni kweli kabisa.
Yeah. Kwa hiyo wamefinywa ndio maana wakawa hivyo walivyo.
Wamefinywa. Wakakaa kwenye mstari.
Wakakaa kwenye mstari. Kwa hiyo nataka nikuambie tu kwamba mpende mtoto wako sawa kabisa, lakini usimnyime haki yake. Fimbo ni haki ya mtoto.
Kabisa. Neno lasema.
Maonyo ni haki ya mtoto. Kwa hiyo usimnyime. Usione kwamba ukimkemea au ukimkaripia kwamba utakuwa umemharibu. Hapana. Ila usipomkemea mahali alipofanya kosa, unaweza kukuta mtoto anafika mahali katikati ya wageni, katikati ya watu, anapitisha pitisha tu, anajikimbiza kimbia, anakimbia kimbia, na wewe mama unamwangalia tu. Lazima umuoneshe kwamba anachokifanya sio sawa. Kwa hiyo na mtoto anapenda kitu unachomwambia pale pale kwenye wageni, yani pale pale kwenye anapofanya lile kosa, ukimwambia pale pale anaelewa kuliko ukija kumwambia baadaye. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mama anayetuangalia hajachelewa.
Kabisa, hajachelewa.
Nataka nikwambie hujachelewa. Hakikisha kwamba una balance upendo wako.
Ni kweli.
Usihamishie upendo kwa watoto ukamsahau mumeo. Au mume asije akamishia upendo wako kwa watoto ukamsahau mke wako. Hawa wataenda zao. Nyie mtabaki wawili. Mtabakije? Saa hizi wekeni msingi mzuri. Hawa wamekuja, hacha wabaki. Muwalee, wapeni haki yao, lakini pia msimsahau mume wako, usimsahau mke wako. Ili na yeye aendelee kuona furaha ya kupata hao watoto. Asije akachukia watoto kwa sababu yako wewe. Kama nilivyokuambia, mtoto Precious alipatikana na mtoto mwenyewe ndo huyu hapa kama unavyomuona, mrembo kabisa, Mwiraki wa wenyewe. Mtoto huyu amezaliwa kule Precious Center na yeye akaitwa Precious, kudhihirisha kabisa kwamba yeye ni wa thamani. Ndo huyu hapa. Unamsikia akihubiri, wala hana mashaka. Precious. Precious. Ujambo. Tunakupenda. Tulikumisi. Tunakukaribisha. Mtumishi wa Mungu Precious. Amen. Unaweza kujitazama, sema hai, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Amen. Sema Yesu ni Bwana.
Bwana.
Yesu anakupenda.
Yesu akupenda.
Amen.
Amen.
Mwah.
Mama. Mama.
Basi wewe ambaye hujapata mtoto, nataka nikuambie inawezekana.
Basi. Amerikana.
Na hebu acha tuombe leo tukimshika Precious kwamba na wewe uko uliko ukapokee wa kwako.
Apakah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu, Mungu wa uweza, unatupenda na ni Mungu ambaye unafanya yale mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Tumekuona Bwana kwa mtoto wako Tuli ambavyo ulimsaidia ndani ya miaka 10, na leo ana mtoto Precious amemshika, anakushukuru. Najua huyu mama naye niangalia na baba naye niangalia, wao nao wanapita kwenye changamoto ya kutokuwa na mtoto. Bwana ukawakumbuke. Wakumbuke, wakumbuke wanandoa hawa, wakumbuke watu wako hawa, ukajifunue kwao kama ulivyojifungua kwa Tuli kwamba Mungu unaweza kufanya. Tumezungumza nao wamesikia. Na mimi nakusihi Baba, waguse pale walipo. Popote yoyote anayeniangalia, popote mahali alipo, naomba ukutane naye. Naomba kutana naye. Angalia yule mama anavyolia yale machozi, kutana naye. Angalia yule baba anavyolia machozi yale, kutana naye. Kwa maana wewe ni Mungu, tena wewe ni Baba, unaweza kufanya. Mhudumie yule baba, mhudumie yule mama, ukampe uzao e Bwana. Ukamwondolee hiyo aibu, ukaviringishe hiyo aibu, ukampe kicheko kama ulivyompa Tuli na mume wake. Bwana, nao ukakutane nao, ukawahudumie mfalme wa utukufu. Waje na kukushukuru wewe katika ndoa yao, waje na kukushukuru wewe katika nyumba yao. Asante Baba wa mbingu na nchi, mfalme wa utukufu, kwa maana unaweza kufanya, kwa maana utawahudumia, kwa maana utafungua matumbo yao, utawahudumia kwa namna ya kipekee na ya tofauti, kwa sababu wewe ni Mungu usiye na mipaka, ni Mungu usiyezuiliwa na jambo lolote. Tumesikia mtumishi wako kwamba alisikia, alionyeshwa ndoto Na alipofika mtumishi wa Mungu alimhudumia. Yoyote aliyekuwa amefungwa na jambo lolote kwenye tumbo lake au kwenye kiuno chake, na alifungua hilo tumbo saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kimefunga hilo tumbo la uzazi saa hii, hakuna umbali hapa nilipo na pale ulipo. Natangaza uponyaji kuanzia sasa katika tumbo lako, katika jina la Yesu Kristo. Nafungua kila vifungo, nakata kila minyororo ya kipepo na kishetani, kila roho za uchawi, kila roho za matambiko nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji kuanzia sasa. Natangaza uponyaji kuanzia sasa. Natakasa hilo tumbo kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Natakasa hicho kiuno kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea watoto na ukazaa watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen and amen. Amen. Nakupenda. Najua nitasikia ushuhuda kama tunavyosikia leo kwa Tuli, tutasikia kutoka kwako pia. Tuli, asante sana kwa kuwa pamoja nami siku ya leo. Mungu akubariki. Na mimi kuna mtu ameponyeka, na kupitia Precious ambayo tumemuona, kuna mtu anaenda kupokea Precious wake na yeye. Asante. Asante Precious. Amen. Asante. Ulikuwa nami Mtume Eliakunda Mwingira katika kipindi hiki cha Mtembeo wa Mwanamke. Tutakutana tena katika kipindi kingine kwenye mada nyingine, na Mungu akubariki. Amen. Mwah.
Chukua.